Hayo yameelezwa na mratibu wa taasisi ya Udugu Foundation Sheikh Said Omar Mnyeke katika mkutano wa wadau wa maji na usafi wa mazingira unaolenga kuangalia athari za mabadiliko ya tabia nchi na hali ya upatikanaji wa maji ardhini, mkutano uliofanyika katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani. Amesema Turkiye Diyanet Foundation kwa kushirikiana na Udugu Foundation wamekuwa wakisaidiana na serikali katika kuhakikisha wanawaondolea adha wananchi katika kupata maji safi na salama, ambapo kwa sasa wanajipanga kwa uchimbaji wa visima zaidi.
Lakini kampeni namba moja ambayo inafanywa na Turkiye Diyanet Foundation ni kampeni ya maji ambao wao wameipa jina la Drop of Life, yani tone la uhai. Kupitia tone la uhai katika nchi zaidi ya 41 hapa Afrika imeshachimba visima 1810. Visima vingapi? 1810. Yaani Waturuki wametoka huko waliko, wamekusanya pesa, tena wanatumia watu wa kawaida, wananchi, wanawatangazia jamani, twende Afrika tukawasaidie watu wana matatizo ya maji. Watu wamejitolea pesa zao, wamekuja huku kutokana na changamoto tulizonazo za maji, wamechimba visima 1800 na ngapi? Na 10 kwa ajili ya manufaa yetu sisi. Visima hivi vimeleta manufaa kwa watu wanaokadiriwa milioni 11 na laki sita katika hizo nchi 41 za Afrika, lakini duniani kote inafanya kazi katika nchi 149, na huko vile vile inapeleka huduma kama sio za maji, inapeleka huduma zingine. Lakini hapa Tanzania tayari tumeshafikisha visima 140 katika nchi nzima, katika mikoa mbalimbali. Hata hapa Kibaha tayari tuna visima viwili vya maji. Dada yetu hapa Ukhti Thuraya ana kituo cha watoto yatima hapo. Mnakijua? Kwenye kituo cha watoto yatima pale pembezoni, kama mtu amefika hivi karibuni, kuna kisima cha maji ambacho kimechimbwa pale. Lakini ukienda hapa kwa Matias ukiingia ndani kidogo kwenye barabara ya umeme ile, kuna sehemu ambapo tumechimba kisima cha maji cha mtindo kama ule ule ambacho ni kisima cha maji ambacho kinaendelea kuwanufaisha wakazi wa eneo lile. Lakini mjini Dar es Salaam tuna visima zaidi ya 5. Tukienda eneo la Mkuranga tuna visima viwili. Tukiendelea zaidi kwenda Rufiji, Ikwiriri, na leo hapa tunapozungumza tuna watu wametoka Ikwiriri, Rufiji kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huu, kwa sababu kuna huu ulikuwa ni mkutano wa kanda hii ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tumewachukua watu kutoka Ikwiriri na kuna wengine ambao walipaswa kuhudhuria lakini kutokana na mambo yasiyozoeleka hawajaweza kufika hapa. Kwa hivyo tumechimba visima katika nchi hii kwenye mikoa mbalimbali, Ikwiriri, ukienda mpaka Lindi tumechimba visima, mpaka Ruangwa, kwenda Mtwara, kwenda Masasi, tukienda hivi Tanga, tukienda huku Dodoma tumechimba, hasa maeneo ya Kondoa kule tumechimba visima vingi, lakini tukienda mikoa ya Singida na maeneo mengi katika nchi hii ambavyo vinafanya idadi ya visima vyote vilivyochimbwa viwe 140. Na bado ni kampeni ya kudumu. Kampeni ambayo tunaendelea nayo ni kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali yetu, tunamsaidia rais wetu Samia Suluhu Hassan kwamba tuwatue dada zetu na mama zetu ndoo wapi? Ndoo kichwani. Kampeni hii ni ya kitaifa. Sisi hapa tunaifanya Tanzania, lakini TDV, Turkiye Diyanet Foundation inaifanya katika nchi zote za Afrika. Lakini hapa Tanzania tunaungana na kampeni ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba tunahakikisha kwamba mwananchi wa Tanzania hafuati maji zaidi ya kilomita 100. Mnanielewa? Kwa hiyo miongoni mwa malengo mazuri ya mkutano huu ni kwamba tunataka kusikiliza wananchi wetu kutoka hapa Kibaha na maeneo mengine. Tunasema nini kuhusu maji? Wale ambao tumepata tuna changamoto gani tuziboreshe? Wale ambao hatujapata tunawezaje kupata hayo maji? Tunawasikiliza, kuna uhaba kiasi gani, kuna tatizo, ukubwa wa tatizo uko kiasi gani, ili tuweze kufikisha huduma katika eneo hilo hapo. Mnanielewa? Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kampeni hiyo.
Wakiwasilisha mada kuhusiana na athari hizo za upatikanaji wa maji, wataalamu hawa hapa wanasema.
Viwandani.
Kitu ambacho kitasababisha maji yale yasiweze kutumika tena. Kwa mfano, tuna mto labda umepita hapo nyuma tu, lakini katika mto huo, mwanzo wa mto kule kuna kiwanda cha kutengeneza labda maplastiki. Kiwanda kile kinatumia maji yale ya mto kusafishia bidhaa zake, na yale maji machafu yanatiririka kuja kule kwenye ule ule mto ambao unakuja kwetu sisi binadamu au wananchi, si ndio? Yale maji of course yakishatoka kule yakifika huku kwetu hayatoweza tena kutumika. Kwa hiyo tayari hapo automatic tutakuwa na nini? Na uhaba wa maji. Au la, tuna kisima chetu hapa au dimbwi la maji au bwawa tunatumia kwa ajili ya matumizi ya kibinadamu na mambo mengine, lakini kuna kundi la wanyama limekuja limeingizwa katika maji yale. Umeshaona? Obviously yale maji hayatoweza tena kutumika kwa ajili ya matumizi ya nini? Ya kibinadamu, kwa sababu yatakuwa yameathirika kwanza kwa rangi, harufu pamoja na nini? Na bakteria. Kwa hiyo lazima tutapata nini? Swala la msongo wa maji au uhaba wa maji. Pia kuna swala la ukataji wa miti hovyo. Katika dunia ya sasa, kizazi na kizazi kinazidi kuongezeka. Watu wanahitaji makao au makazi, kwa hiyo au viwanda. Sawa? Kwa hiyo katika ujenzi wa viwanda na makazi tunakata sana miti. Pia miti hiyo hiyo tunakata kwa kutengenezea mikaa pamoja na kuni. Sasa ule ukataji wetu miti unakuja kusababisha swala la uhaba wa maji. Unasababishaje? Miti ni chanzo kizuri sana cha utengenezaji wa mvua. Sawa? Miti ni chanzo kizuri sana cha utengenezaji wa mvua. Yaani katika process nzima ya utengenezaji wa mvua, miti inahusika katika asilimia 80 mpaka 90 kwenye kutengeneza mvua. Kwa hiyo tunapoikata ile miti lazima tutakuwa na mvua hafifu. Sawa? Na tunapokuwa na mvua hafifu lazima tutapata ukame. Sawa? Pia kuna ukosefu wa miundombinu bora ya maji. Tutakubaliana hapa kwamba Tanzania tuna vyanzo vingi sana vya maji ikiwemo maziwa, bahari, mito. Lakini tukumbuke kwamba kwa mfano maji ya bahari ni mengi kweli, lakini sisi hatuwezi kuyatumia kuyanywa. Lakini laiti tungekuwa na miundombinu ambayo tutayavuta yale maji, tutachuja ile chumvi, yale maji yanaweza yakasambazwa huku na tukatumia vizuri tu. Au la, tuna mito pia haina hiyo chumvi, lakini kutoa yale maji kutoka kwenye mito na hayo mabonde kuyaleta huku kwetu sisi binadamu, kwa sababu huwezi ukatoka hapo ukaenda eti Mto Ruvu kuchota maji urudi hapa, ni mbali. Ndio. Kwa hiyo tunahitaji miundombinu ya kutoa yale maji kule na kuyasambaza huku kwa wananchi. Kwa hiyo miundombinu duni hiyo inasababisha pia tuwe na tatizo la maji. Pia sababu nyingine ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Mabadiliko ya tabia ya nchi ni nini? Ni ile hali ya kudumu au ya muda mrefu ya ongezeko la joto au baridi duniani. Hali hii inaweza ikasababishwa na mambo tunayofanya sisi binadamu. Kuna hewa baadhi tunazizalisha ambazo zinaweza kutoboa hizo. Jamani, tusikilizane kidogo. Sawa? Mabadiliko ya tabia ya nchi yanasababisha uhaba wa maji. Kwa mfano, sasa hivi tunakuwa na viwanda vingi sana hapa duniani, si ndio? Viwanda vile vinasababisha hewa ambayo inaenda kuharibu mfumo mzima wa tabaka la ozone, ambapo lile tabaka linatuzuia mionzi ya moja kwa moja kufikia wapi? Dunia. Sawa? Kuna tabaka hapo juu kwenye stratosphere, sijui kwa Kiswahili ni nini? Ya, haijulikani Kiswahili chake. Kuna tabaka hapo juu kwenye stratosphere ambapo kuna kitu kinaitwa ozone. Ile ozone layer inazuia ile mianga ya moja kwa moja ya jua UV kufikia sisi binadamu. Mianga ile inapofika huku moja kwa moja inasababisha vyanzo vya maji vinakauka kwa uharaka na pia kusababisha athari nyingine, kwa mfano ukame na kukauka kwa nini? Mimea na nini na miti ambayo inatumika kwenye kuzalisha maji.
Nafikiri wamefanikiwa au wanaelekea kufanikiwa. Kingine ni usafi wa mazingira. Sisi wananchi tuna nafasi kubwa katika kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa katika mazingira ambayo ni safi na salama.
Kingine, target yao nyingine pia ni kupunguza uchafuzi wa mazingira. Kuna aina nyingi za uchafuzi wa mazingira. Kuna uchafuzi wa mazingira wa taka ngumu, taka rahisi, sawa. Lakini Umoja wa Mataifa umekubaliana nao kwamba lazima tutoe hizi athari zote za uchafuzi wa mazingira. Kingine, lazima tulinde ekolojia ya maji. Ekolojia ya maji ni vile vyanzo vya maji au uhalisia wa maji unapopatikana. Sawa, eh? Sasa maji tunalindaje ekolojia? Tunalinda ekolojia kwa kuitunza misitu yetu, kutokuivamia milima, sawa, eh? Kulinda zile mito, mabwawa ya maji. Kwa kufanya hivyo, ile ekolojia ya maji tunailinda na upatikanaji wa maji pia utakuwa ni mrahisi. Kwa takwimu za hivi karibuni ni kwamba katika watu watatu mmoja atakuwa na shida, katika watu watatu mmoja atakuwa anaathirika na uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba dunia sasa hivi imefikia katika sehemu ambayo sio salama sana. Tunatakiwa tuondoshe kabisa suala la uchafuzi wa mazingira ili kujiepushia vifo na magonjwa ambayo sio ya lazima. Sasa tutafikia hatua gani? Tutafikia hatua gani katika malengo haya? Ni kwamba tunatakiwa, cha msingi, tunatakiwa tutoe elimu kwa mmoja mmoja. Hata jirani yako unatakiwa umuhimize katika suala la utunzaji wa mazingira.
Nao baadhi ya wananchi wakiwemo viongozi wamesema adha ya maji imekuwa ni tatizo kubwa kwao na kupelekea kushindwa kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo.
Kwa kweli sisi ni wahanga katika jambo hili. Katika kata yetu ya Misugusugu tuna mitaa 7. Na sisi inawezekana watu wengi hawafahamu, lakini sisi kata yetu ndiyo kata inayoongoza kwa viwanda kuliko kata yoyote Tanzania. Maana yake sasa hivi asilimia kubwa ya maji yanatumika katika viwanda kuliko wananchi. Yaani katika mitaa 7 wananchi wanashindwa kupata maji kwa sababu hivi viwanda wawekezaji wameweka mota ambazo zinavuta yale maji kwenye viwanda vyao kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo wananchi wanashindwa kupata maji. Kero hizi sio kwa mtu mmoja, mitaa yote 7, tukianza Saeni, Zogowale, Jonunga, Karabaka, Miomboni, Misugusugu, Vitendo. Lakini kuna sehemu shekhe maji wanalalamika kweli kweli. Ukifika hapo Mleleguo shekhe wangu, inawezekana leo hii ungeamrisha chimbeni kisima. Ukifika hapo Kilangali shekhe, unaweza leo hii ukamwambia chimbeni kisima, kwa sababu watu wanakunywa maji ambayo katika hali ya kawaida wewe huwezi kunywa, lakini hatuna namna, lazima tunywe. Kwa hiyo mimi niliposikia taarifa hizi na
La wadau mbalimbali wanaonufaika na mambo mbalimbali yanayofadhiliwa ama yanayoletwa na taasisi ya Udugu Foundation na washirika wake Turukia. Imekuwa ni jambo jema, kwani watu tumekuja, tutakuja kujua nini maana ya hii taasisi, nini wanachokifanya. Tumeelekezwa kwa pamoja, tumepata faida kubwa. Lakini mimi nilichokuwa nataka kuwaambia, Rufiji, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wilaya kubwa mno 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 sana, kama walivyosema ndugu zangu. Sisi tuna kata 16, tuna vijiji 38, lakini tuna vitongoji 178. Na vitongoji hivi ama vijiji hivi ama hizi kata, zipo kata za mjini lakini zinakwenda mpaka maeneo ya pembeni. Ukiangalia maeneo wanayopata maji angalau na salama ni yale maeneo ya mijini tu. Kwenye vitongoji hivyo 178, labda vitongoji 70 ama 80 ndio unaweza ukaona vinapata maji pale, lakini vingi havipati maji. Bado tuna hadha kubwa ya upatikanaji wa maji. Akina mama wanataabika kwenda umbali mrefu kwenye hayo maeneo ya pembeni ya wilaya ya Rufiji, ukiachana na maeneo ya mjini. Lakini pia nyakati hizi za mvua huwa wanatumia maji ya kwenye madimbwi, maji ambayo sio Salama.
Tufika hapa tuseme alhamdulillah. Mimi kwanza nikiwa kama mtu mmojawapo nilonufaika na kisima cha Sheikh wangu, kaka yangu Sheikh Saidi, mimi nimemtoa kwenye hiyo taasisi hapo, namsemea yeye kama yeye ni wanufaika wakubwa wa mtaa wa Vitendo. Maji yakikatika, nadhani watu wote wanakuja pale kupata maji, na hakuna mtu alowahi kuja kupata maji pale akadaiwa hela au akaambiwa achangie hata bili ya umeme. Yupo jamani? Tunanufaika na hayo maji, hatunufaiki? Sasa mimi kwa niaba ya wenzangu wote wa Misugusugu waloomba maji, mimi napiga magoti kwa kaka yangu. Kaka yangu, naomba unipelekee maji Vitendo tena. Kuna mtaa ambao haujapata maji, una shida, naomba unipelekee maji mtaa wa Mrereguo, naomba unipelekee maji mtaa wa Kilangali, naomba unipelekee maji Kilima Hewa, naomba unipelekee maji Miomboni pamoja na Misugusugu. Naamini maji yatafika kwa uwezo wa Mungu.
Kwenye kitongoji hiko cha Nyakipande, nimshukuru Mwenyezi Mungu kuwawezesha nyie kuwahi kufika kwenye kitongoji kile na kuweza kutujengea kisima, maana kuna kisima ambacho Waturuki waliwahi kujenga kwenye kitongoji kile cha Nyakipande. Lakini kisima kile pia tumenufaika vya kutosha. Kwanza tuwashukuru. Changamoto lakini bado tunazo. Kisima kile kina changamoto ya generator, maana kitongoji kile cha Nyakipande haukufika umeme, huwa mara nyingi tunatumia generator. Kwa hiyo generator inasumbua sumbua katika namna ya usukumaji wa maji, kwa maana imekuwa mbovu. Lakini pia changamoto nyingine ndani ya kitongoji hiko kitongoji ni kikubwa sana, na kisima kilichochimbwa pale ni kimoja, na kitongoji hiko pia kimebeba shule ya msingi, ambayo shule ya msingi hiyo wanafunzi wakisoma huwa wanapata shida sana katika matumizi ya maji, hususan maji ya kunywa, huwa wanatoka sasa kwenda kuomba mitaani. Kwa hiyo ombi langu kwenu kwamba ikiwezekana viongezeke visima zaidi ya kile, ili kusudi changamoto hizi zipate kutoweka.
Lakini wenzetu wa taasisi ya Umoja na wenzao wale wa Uturuki waliweza kutuletea kisima pale sisi cha maji ambacho kinatumia sola. Changamoto kubwa ilikuwa kwanza umeme kwetu kule ulikuwa hujafika. Kwa hiyo wenzetu wakatuletea kisima kile cha sola. Kile kisima kilichochea chachu kubwa sana ya maendeleo. Sisi tuliweza kupata shule kupitia kile kisima, sababu tulikuwa tunashindwa sasa kwenda kupeleka mradi wa shule pale kwa sababu maji yanapatikana zaidi ya kilomita 4 hadi 5. Kwa wananchi kuweka ndoo kichwani kupata maji ya kujenga shule ilikuwa kwetu ngumu. Lakini kupitia kisima kile sasa tuliweza tu kuwachangisha kidogo wananchi, tukapata mipira, tuliunganisha mpaka ile eneo la mradi na tuliweza kufanikiwa kujenga shule. Kwa hiyo niseme nitoe shukrani kubwa sana kwa hii taasisi. Lakini la pili nitoe ushauri kwa jinsi wananchi wote tuliohudhuria kwenye kikao hiki, kila mmoja anaonyesha kwamba tuna uhitaji mkubwa sana wa maji. Kwa hiyo sasa nilikuwa niiombe hii taasisi iendelee kushuka chini katika zile ofisi za vijiji, lakini pia hata zile ofisi za serikali za mitaa. Kule ndio hao wananchi wanapotokea, tutapata mengi sana kupitia kule. Kwa hata hivi leo vikao hivi vingekuwa vinaenda kufanyika kule chini kwa wenzetu wale, tungekuwa tunaendelea kupata hizi maeneo mengi zaidi ambayo hii miradi inahitajika. Kwa hiyo mimi kwanza niwaombe na niwashukuru kwa hiki kikubwa ambacho mmekifanya. Tunaweza tukaona leo kama vile kidogo, lakini matokeo yatakayokuja kesho itakuwa ni matokeo makubwa sana ambayo tutakuwa tumewashukuru. Wapo wazee waliosema maeneo ya misikitini, wapo waliosema katika taasisi kama vile shule na maeneo mengine. Basi mimi niwaombe ndugu zangu, kwa shukrani mimi ninaitoa na hawa wenzangu watakuja kuitoa siku nyingine, kama haya majambo mtaenda kuyafanyia kazi na Mwenyezi Mungu atawaongoza kwenye jambo hilo.
Nikiripoti toka wilayani Kibaha mkoani Pwani, jina langu naitwa Mbwana Jumaa.